Ni Novemba 18 leo, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya kutabarukiwa makanisa ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Zamani sana kanisa lilijengwa juu ya kaburi la Mtakatifu Petro mtume huko kwenye mlima wa Vatikano, Roma, wakati wa utawala wa Papa Silvesta wa kwanza. Karne nyingi baadaye kanisa jipya kubwa zaidi lilijengwa mahali hapo, nalo ndilo lililopo siku hizi na kujulikana sana. Basilika hilo lilitabarukiwa na Papa Urbano wa 8 mnamo tarehe 18 Novemba mwaka 1626. Zamani zile kanisa lilijengwa pia juu ya kaburi la Mtakatifu Paulo lililopo kwenye sehemu nyingine ya mji wa Roma, lakini kanisa hilo liliteketezwa kabisa na moto katika mwaka 1823. Liturujia inaadhimisha kutabarukiwa kwa mabasilika haya mawili kwenye tarehe hiyo hiyo moja, nayo ni kumbukumbu muhimu sana, kama vile adhimisho la kutabarukiwa kanisa kuu la Mama Maria linavyomtukuza Mama Mtakatifu wa Mungu. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo adhimisho la kutabarukiwa kwa mabasilika ya watakatifu Petro na Paulo ambalo linawatukuza viongozi mashuhuri wa mitume. Imani walioitangaza mitume hao ndiyo imani yetu pia. Hivyo basi siku hii ya leo twashirikiana na Wakatoliki wenzetu wote wenye imani hiyo hiyo walioieneza mitume hao hata wakaifia. Mtazamaji wa Juve Media, leo ni tarehe 18 Novemba. Makanisa ndivyo ambavyo anafanya kumbukumbu ya kutabarukiwa makanisa ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Lakini pia leo tarehe 18 makanisa anaendelea kuwakumbuka watakatifu wake wa Afrika. Tunamkumbuka Mtakatifu Orikulus, mfiadini huyo ni kutoka Tunisia. Enyi watakatifu Petro na Paulo mitume, miamba ya kanisa, na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.